Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa kuungana na Mo Dewji kuweza kuhakikisha kwamba wanashirikiana. Kwa hivyo leo watakaohitaji miwani wanapewa miwani bure, na tumeambiwa kwamba miwani hizi sio ile ya shilingi 10,000, 5,000 ambazo unanunua unaambiwa namba yako ngapi, moja sijui mbili. Yale yana shida, unaweza ukatumia, manake macho yetu hayalingani. Ukipimwa jicho moja zikawa saizi tofauti na jicho la pili. Sasa wewe ukichukua haya ya kuuza mitaani 5,000 au 2,500 ukae au 10,000 ukaenda ukavaa, unajua unajaribisha au namba moja namba mbili, lakini unajua unaharibu macho siku zijazo. Kwa hivyo ni vizuri sana tukatumia fursa hii, upimwe bure, upewe miwani. Anahitaji upasuaji atafanyiwa upasuaji, na ambaye ana shida ya mtoto wa jicho atafanyiwa upasuaji, ataondolewa mtoto wa jicho. Kwa hivyo na wale watu wazima ambao tuko nao majumbani tuwalete waweze kufanyiwa upasuaji huu wa kitaalam ili waweze kuondolewa mtoto wa jicho na waweze wakaona vizuri. Rais Samia oye! Mo Dewji safi! Mimi nimekuja tu kubariki zoezi hili ambalo Mwenyezi Mungu amelileta, lakini kupitia kwa wadau mbalimbali wakiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na niliwaambia asubuhi, jamani, zoezi lianze, liendelee, kazi iendelee. Sisi tutakuja tu kusema maneno ya ufunguzi, lakini tusisimamishe zoezi liwe linaendelea. Kwa sababu muda ni finyu, sintasema mengi zaidi ya kushukuru sana wananchi kwa kujitokeza, lakini kuwashukuru tena tena Mo Dewji Foundation kwa tukio hili la utoaji, kwa sababu wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Na matajiri sasa hivi tunaona wanatafuta pepo kwa kutoa, lakini vile vile ni katika kanuni zao za makampuni ya kurudisha sehemu kwa wananchi. Kwa hivyo Mo Dewji anasema maisha ya kila mtu ni muhimu. Kwa hivyo mimi nimefurahishwa sana kundi la aina yoyote, awe mzee, awe mtu mzima, awe mwenye ulemavu, iwe ni kikundi cha wakina mama, wawe ni watoto vijana wa bodaboda, wawe ni viongozi wa dini, ama leo tulikuwa na waganga wa tiba asili, wote hao ni wananchi ambao tunahitaji tufikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba kila mmoja basi tunamsikiliza changamoto yake, lakini na yeye anakuwa sehemu ya maendeleo katika mkoa wetu.